Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Tuna heshima kubwa sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa nafasi ya kuwepo pamoja nanyi katika ibada hii ya leo, ibada takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri mnanifahamu sana au mmenisahau? Naitwa Mwinjilisti Ezra Menanga, afisa habari na mawasiliano wa KKKT Dayosisi ya Konde. Nilete salamu kutoka Dayosisi ya Konde, wanawasalimia sana. Wanafahamu kwamba Baba Askofu leo yuko hapa na ulimwengu wote unafahamu Baba Askofu yuko hapa. Nilikuwa nimekaa huko nje napitia pitia kwenye mitandao ya kijamii, watu wanafahamu Baba Askofu yuko hapa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutupigania na kuendelea kuimarisha dayosisi yetu. Tunaendelea kuimarika siku hadi siku. Tunaendelea kuomba maombi yenu sana, muendelee kuombea dayosisi yetu, lakini muendelee kuwaombea viongozi ambao Mungu ametupa ili watuongoze katika uweledi wa hali ya juu wakimtanguliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu anaendelea na ziara yake. Leo ameona vema kufika hapa, lakini anaendelea na ziara ya kuwasimika wakuu wa majimbo, na tarehe 31 tutaanzia kule Mwakaleli na kuendelea majimbo yote 7. Na hii hatusimami mpaka tuhakikishe kwamba kazi hii imeisha. Kwa hiyo muendelee kutuombea tunapotembea katika vyombo hivyo, Bwana aendelee kutufunika kwa damu yake. Tunawapenda sana na Dayosisi ya Konde inawapenda sana watu wa Itete. Inatambua uwepo wenu.